Kwa jina naitwa Mhandisi Rukia Mpako, ni meneja mwandamizi wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Kwa kweli tuna taarifa za kusikitisha sana kwa ajali ambayo ilitokea siku ya Ijumaa jioni, ambapo kama shirika tumepata pigo kubwa sana kwa sababu tumepoteza nguvu kazi kubwa. Tumepata watu 6 ambao wamefariki papo hapo na majeruhi 12. Ni pigo kubwa sana kwetu kwa sababu hiyo ni nguvu kazi ambayo tulikuwa tunaitegemea katika kutoa huduma kwa wananchi hasa wa wilaya ya Mbarali. Kwa hiyo ni masikitiko, ni huzuni kubwa sana kwetu kama shirika na wafanyakazi. Pili, ningependa kutoa pole. Ningependa kutoa salamu zetu za rambirambi na pole kwa familia zote za majeruhi ambao bado wako hospitali wakiendelea kutibiwa. Vile vile kwa familia hizo 6 ambazo tumeweza kupoteza vijana wetu shupavu. Kwa sasa ningeomba tujikite zaidi kwenye kuhakikisha kwamba vijana wetu ambao tumepoteza tunawasindikiza katika nyumba yao ya milele, tukishirikiana na familia, tukishirikiana na watu wenye mapenzi mema na sisi. Mazingira ya ajali ilitokeaje na nini kilitokea ni swala ambalo tunalishughulikia katika taratibu sahihi na tutatoa taarifa baadaye. Lakini kwa sasa tunajikita zaidi katika hilo ili kuhakikisha kwamba hawa ambao wamepoteza maisha wakiwa kazini katika kutoa huduma kwa wananchi na wateja kwa ujumla, na wale ambao wako hospitali wanapata huduma iliyo sahihi kutoka kwetu. Hivyo bado nasema kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji pamoja na management na uongozi wote wa shirika, kiwemo bodi ya wakurugenzi pamoja na wafanyakazi wote wa TANESCO, tunapenda kutoa salamu zetu za pole kwa familia husika, na tuko nao bega kwa bega katika kipindi hichi kigumu, tukiomba Mwenyezi Mungu akaweze kuzilaza pema mahali pema familia hizi la vijana wetu hao ambao wamepoteza maisha. Lakini vile vile tunaendelea kuwaombea wale ambao wako hospitali ili waweze kupona na kuweza kurejea kazini na kuendelea na shughuli za ujenzi wa taifa na huduma kwa wateja. Kwa sasa tuna majeruhi 10 ambao wako hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya. Tunatarajia kesho siku ya Jumatatu tutawaaga hawa wapendwa wetu ambao wamepoteza maisha, na salamu za mwisho zitafanyika pale katika kituo cha afya cha Igawilo kuanzia saa 2 asubuhi ndipo shughuli hii itaanza, kwa sababu baada ya kufanya last respect pale tunatarajia kuwasafirisha kwenda maeneo mbalimbali ili waweze kwenda kupumzishwa katika nyumba zao za milele. Tunao wawili ambao tutawasafirisha kwenda mkoa wa Njombe, tunao wawili ambao tunatarajia kuwasafirisha kwenda mkoa wa Tanga. Kuna mmoja ni wa hapa Mbeya na mmoja ni wa Tunduma, na hao wote watasafirishwa au msafara utaanza kesho baada ya kutoa heshima za mwisho pale Igawilo. Ningependa kutoa shukrani zetu za dhati kwa niaba ya uongozi mzima wa shirika la TANESCO, wafanyakazi wa TANESCO, kwa familia, kwa ndugu, jamaa na majirani na marafiki ambao wameshirikiana nasi tokea tukio hili, na wale walikuwa mstari wa mbele baada ya ile ajali kutokea, waliweza kutupa msaada wa hali ya juu na kuhakikisha kwamba vijana wetu walifikishwa katika vituo vya afya kwa muda muafaka. Tunasikitika kwamba hao wengine walipoteza maisha, lakini wale ambao waliumia walipata huduma ya kwanza na baadaye waliweza kufikishwa katika hospitali ya rufaa ambako bado wanaendelea kupata matibabu. Hivyo basi napenda kusema asante sana kwa wananchi waliokuwa maeneo ya jirani, uongozi wa mkoa, mkuu wa mkoa, wilaya, askari ambao pia walikuwa katika mstari wa mbele sana kutusaidia wakati tumepata na tatizo hili.